Dada, kuna shida gani? Nimepigiwa simu ghafla. Naambiwa kwamba umeleta ubishi kulipa pesa. Umetumia 180,000, lakini unaanza kuleta jeuri ya kulipa. Dada, unajua maana ya biashara kweli? Hivi ungekuwa wewe ndo unafanya biashara hii, akatokea mtu anakusumbua kama unavyoanza kuleta usumbufu wewe, ungejisikiaje? Unajua, unapotaka kumfanyia mtu jambo, liangalie upande wako. Je, upande wako lina madhara gani? Ndio maana vitabu vyote vitakatifu vinasema, usimfanyie mtu jambo baya, hali ya kuwa hupendi kufanyiwa baya. Basi watendeni watu mema kama mnavyotaka nyinyi kutendewa mema. Umekula vitu vya watu, umetumia vitu vya watu. Sio kwamba ana kiwanda cha kutengeneza, ananunua ili aje kuuza apate faida. Lakini wewe unaanza kuleta jeuri. Hivi inaingia akilini kweli? Dada, nakuona wewe ni msichana mwelewa sana, lakini una matatizo chungu mzima. Hebu naomba ulipe bili ulioambiwa kulipa mara moja. Sitaki hata kukupeleka polisi. Nimekuja kukuonya tu, hiyo mwanzo.
Unajua kaka, acha tu mimi ni useme ukweli. Kama unavyoona mimi ni mwanamke, huwa naletwa tu kaka. Nilikuja na mwanaume wangu kaka, na huwa tunakuja hapa mara kwa mara tu, tunatumia kisha tunaondoka. Sasa nilivyokuwa na yule mwanaume wangu, wewe ndio ukaja kumchukua kaka. Mume wangu ulimchukua wewe, na mimi nilikuwa sina maandalizi yoyote yale ya kulipia kaka. Sijajiandaa, sina pesa kaka. Naomba tu nisamee kaka.
Yaani unaanza kuongea pumba kama hizo. Usamehewe deni? Usamehewe deni wewe? Yaani mwenzako anunue bidhaa, alipe pango la biashara, afanye mambo yote yale, afu aje kusamea pesa 180,000. Kwa uzuri gani ulionao? Kumbe ndio ulikuwa umeungana na yule askari mshenzi. Najua nyie ndio chanzo cha yeye kufanya ovyo kila wakati. Najua kuna wakati anawatia watu hasara kwenda kutumia vitu vya watu bure bila kulipa chochote ili wafurahishe nyie. Nyie ndio chanzo cha watu wengi sana kupotokwa. Muone ulivyo kwanza. Mshenzi mkubwa wewe. Ningeweza kukupa adhabu kubwa kuliko hii, lakini nakuamrisha, nakupa masaa 2 wewe umeshalipa hii pesa. Nikikutafuta mimi, hakuna cha kupeleka kituo cha polisi tena, ni kukupeleka jela moja kwa moja. Mshenzi mkubwa wewe.
Sawa sawa kaka. Sawa kaka. Ninalipa kaka. Afande Makoko, afande Makoko, afande Makoko. Hii ndio mbinu iliyonusuru mimi. Ama kweli Katunzi amependeza kwa hela zangu. Nimemwelekeza, ameenda kuchukua pesa zangu. Amenunua nguo, amenunua kila kitu anachokitaka. Ninachotaka mimi tu aweze kunusuru kwenye hili janga. Najua Katunzi ni mwanaume anayeweza na mbinu nyingi sana. Ni mwanaume anayejitambua. Sio kwamba nahitaji awe mtu wangu, hapana. Katunzi atabaki kuwa mshikaji wangu tu. Ninachotaka mimi nisiende tu mahakamani. Naogopa sana kufungwa mimi. Najua Katunzi kazi ataifanya vizuri, sina shaka kwa hilo. Na Zakayo hawezi akakubali Katunzi atoe pesa. Lazima tu Zakayo anioe mimi. Maana Zakayo ananipenda sana. Amevutiwa sana na mimi. Yaani namuona kabisa macho yake. Zakayo ananipenda. Hawezi akakubali Katunzi anichukue mimi au Katunzi atoe pesa.
Okay, ndio. Karibu sana. Niambie.
Asante sana afande. Labda niweze kujitambulisha kwa ufupi. Najua pengine inawezekana ni mara ya kwanza kuonana au ni mara ya pili, lakini aidha tulionana kwa kazi ambazo hazihusiani na hapa tulipo sasa. Ni kwamba kwa majina naitwa Katunzi, ila uwepo wangu hapa ni kwa ajili ya kutatua kesi moja ambayo inaendelea hapa ya madai baina ya Ana na bwana mmoja anaitwa Zakayo. Makubaliano yao yalikuwa kwamba huyu Ana aweze kulipa kiasi cha fedha, lakini ikaonekana hana pesa ya kuweza kumlipa Zakayo. Makubaliano yao sasa mengine akawa kwamba inabidi nije mimi kama mchumba mpya wa Ana niweze kumlipa huyo bwana Zakayo pesa yake, tukubaliane ili nimchukue mchumba wangu, ikiwezekana nifunge naye ndoa kabisa. Nadhani ndo kitu kilichonileta mimi hapa.
Aise, mbona mbinu mpya hiyo? Sijui kusikia mahali hiyo ya kubadilishana mwanamke. Du. Makubwa haya jamani.
Hapana mheshimiwa, ni kawaida tu. Kama unavyojua mheshimiwa, haya mambo ya pesa na milolongo mingi sana.
Unajua wao wamekuwa wakivutana kwa kipindi kirefu kidogo, alafu pesa inayodaiwa mchumba wangu Ana ni kiasi ambacho hawezi kukulipa kabisa. Maanake unajua wanaume wengine wanakuwaga huwa hawafikirii. Amemtumia kwa muda mrefu, lakini amekuwa akimpa matumizi ya hapa na pale na amehesabu kama gharama zake. Kwa hiyo mimi nikaona siwe tabu, kwa sababu Ana ni mwanamke ambaye pia mimi nampenda sana na kiasi cha pesa ninacho. Nikaona siwe tabu, alivyoniita nimeamua nije. Umwite huyo bwana Zakayo, ikiwezekana mwambie ukweli, tukae mezani tukubaliane ni kiasi gani nimlipe pesa yake, nimchukue mchumba wangu. Kwa kweli siwezi kuendelea kuona mchumba wangu anapitia fedheha kama hizi za kukaa mahabusu. Kwa hiyo kwa heshima yako na kwa ridhaa yako, nakuomba tuweze kuruhusu huyu bwana Zakayo aitwe, nizungumze naye na ukiwa mashahidi wetu, nimlipe pesa yake, basi nimchukue mchumba wangu. Siwezi kumuona akiteseka kiasi hiki na mimi nikavumilia.
Yaani mguu wako mguu wangu. Nataka ukanilipe pesa, sitaki longolongo mimi. Nasema mguu wako mguu wangu mpaka nyumbani kwako. Na nikifika huko sitaki kwenda kuniambia mara si umezeeka wapi, mara sijui vikaenda vikarudi, sitaki kusikia chochote. Na nimeshakwambia mimi nikibonyeza tu simu maskari wanajaa. Yaani nakwambia safari hii sina utani kabisa. Mwaka huu ni wenu. Yaani nasema hivi, pesa zangu zote nazihitaji tutakapofika tu kwako. Nataka unipe pesa zangu mimi nirudi zangu. Sio nifike kwanza kunipa longolongo, sitahitaji swaga za aina yoyote ile. Jamani Clara, ndio imekuwa tangazo, siongee kwa sauti ya chini. Hadi mtaa mzima ujue kweli unandai. Yaani imekuwa pesa pesa. Sasa askari ameniamuru, amesema nikakupe pesa zako zote. Nenda kukupa pesa zako, naomba basi usinitangaze mwanamke mwenzio. Nionee huruma. Mambo ya kufedheheshana sio mazuri. Unanitia aibu mwenzio Clara. Pesa zako naenda kukupa, basi naomba ongee taratibu. Unaniaibisha mwenzio. Nyumba yenyewe si ile pale ulioniambia. Kanipe pesa yangu, tumekaribia kufika. Sihitaji longolongo zako mimi. Wewe ungejua kama nakutia aibu, usingekuwa unatumia vitu vya bure. Unakuja kunywa hata pesa huna. Yaani leo sihitaji mchezo kabisa. Umeshazoea vya kunyonga, sasa umepata mchinjaji. Nataka ukanipe 180,000 yangu yote. Sikuachia hata senti 5. Na kama hauna nitabeba nguo zako zote na vitu vya ndani. Sina mchezo na huo mtaa wote watajua kuwa wewe tabia yako ni ipi. Mpumbavu mmoja wewe. Mlikuwa mmeshazoea na hiyo hawala yako. Sio hata hamna akili. Sasa leo mama utaipata.
Brother, tuachane nayo. Ila kiukweli kaka, ndugu yangu Alex, nilikuwa na shida kubwa sana ambayo inanisumbua. Unajua, ni kweli nilijikuta nimeteleza nikaingia kwa danga ambaye amenigharimu sana maisha yangu. Ila siwezi kulaumu sana kwa sababu unajua hapo kabla mimi nilikuwa na yule danga, nilikuwa na mahusiano naye kabla hata sijakutana na Amina. Kwa hiyo tumetengeneza mahusiano hivyo tukawa kama tunasaidizana tu, lakini sikuwa na mpango wa kumuoa kabisa wala kuishi naye. Ila kwa sasa kwa kuwa nimehitaji kumuoa Amina na nimefanya karibia kila process, tushakubaliana mahali kila kitu, lakini imebaki hatua moja tu, ndio naona kuna ukakasi ukakasi hivi, na Amina sijui kwamba amefahamuje hili jambo, japo hajafahamu moja kwa moja, lakini naona kila wakati ananiambia. Sasa kaka, nilitaka unisaidie, unishauri, ikiwezekana twende wote, wote moja kwa moja, twende hadi kwa Amina tukamuuliza tatizo ni nini, mbona anataka kukata ahadi yetu mapema? Da, jambo gumu hilo, lakini kiaje sasa kaka? Hivyo unajua ndugu yangu, mimi nikwambie tu kweli. Unajua unaweza ukaanza kumsumbua sumbua mwanamke kila wakati. Unamfuata unamuuliza eti kwa nini anataka kukuacha, eti kwa nini anataka kukata mahusiano na wewe. Unajua mwanamke inabidi watu tuamini kwamba mwanamke naye ana akili timamu kama tulivyo na akili timamu sisi. Lakini pia Amina ni mtu mzima. Inawezekana kuna sababu ambayo inamfanya yeye atake kukata mahusiano na wewe. Inawezekana labda hajisikii tu. Na nikwambie tu kweli, nikwambie kweli James, unajua hamna kitu kibaya kama kumlazimisha mtu kuwa na mahusiano naye. Ni kitu kibaya sana kulazimisha kumwoa mtu. Unaweza ukamforce mtu ukamwoa au ukaa kwenye mahusiano naye akaanza kukutesa, akaanza kutumia ule udhaifu wako wa kumpenda kupita kiasi. Mimi nilichokuwa nakiona hapa, kuna wakati ukae utafakari. Utafakari tu kwa kina uone, je, unawezaje kuisolve hili swala la Amina na Mwanaidi? Uangalie tu. Mimi nilichokuwa nakiona, unaweza ukaangalia kama Mwanaidi anakufaa na anakufurahisha, bora unamchukua tu Mwanaidi unaachana na Amina mwenye longolongo. Amina kitu gani? Alex,
Ina maana unamaanisha kwamba niachane tu na Amina ili nidili na Mwanaidi? Alex, hiki kitu unanishauri unamaanisha nini kaka? Au mimi ndo nimekusikia vibaya? Alex. James, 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 nakuita kwa mara tatu tena. Nisikilize James, rafiki yangu. Unajua James, usiwe miongoni mwa watu ambao hawapendi kupokea ukweli. Hivyo unajua, na inabidi uamini kabisa. Naamini hata mimi ukweli ni mtamu sana, ila ukweli ni mchungu sana, kwa sababu mtu akiupokea huwa unamuumiza sana kwenye moyo wake. Ninamaanisha kwamba nikianza kuiangalia taswira yako, mahusiano yako, nikimwangalia Amina msimamo wake, yani naona kama vile mnapishana mbali sana. Amina ni mwanamke ambaye kwanza hataki kuambiwa kitu akakikubali haraka haraka, anapenda kitafakari kwa kina zaidi. Aya, wakati huo Amina unambembeleza sana, unatumia nguvu nyingi kumbembeleza, lakini haelewi. Sasa mtu umeshamwambia kwamba huna mahusiano mengine, lakini bado anang'ang'aniza. Unadhani huyu ni mwanamke wa kuendelea kuwa naye kweli? Ni kitu ambacho inabidi ujichunguze, uangalie. Mimi nilichokuwa na kishauri, ungekaa na Mwanaidi tu, Mwanaidi ndo anakufaa.
Na wewe umekuwaje tena? Mbona umeletwa kituo cha polisi? Alafu inaonekana una muda mrefu huko humu. Kama sikosei unakaribia hata wiki. Nashangaa ule cha umbea anakuja kuniambia tunaniita. Unaniitia nini sasa? Na umekuwaje? Nisimlie kwanza. Yamekukuta mambo gani tena hadi ukaja kukamatwa? Kwa nini umewekwa humu? Na kwa nini hawajaja kukutoa ndugu zako? Lakini una mkulima wako, una mwanao pia. Una nafasi ya kuweza kukutoa kukutolea dhamana. Kulikoni tena bado huko humu?
Ni kweli nimekuita. Kwanza samahani sana mzee Rajabu. Ninachokuomba, wewe ni mtu mzima na mimi ni mtu mzima. Tunaendana kwa kila kitu. Mzee Rajabu, najua unaweza ukanihoji maswali mengi sana nikashindwa kukujibu. Lakini mimi naomba unisaidie. Naomba unisaidie. Lakini wewe utanufaika zaidi ukishanisaidia. Maana mimi na uwezo mkubwa sana mzee Rajabu, unavyoniona hapa. Nikikushika mzee Rajabu, yaani nikikushika, utahisi umeshikwa na binti wa miaka 18, sio mama kwenu unayemjua wewe. Mzee Rajabu, mimi na uwezo wa kukuondolea stress zote ulizonazo, mawazo yote ulionayo, mimi uwezo huo ninao. Mzee Rajabu, utanufaika sana ukinisaidia. Nahitaji msaada wako tafadhali.
Unajua mimi sikuelewi. Na kwani unaanza kuongea mizunguko. Ni kama unaongea risala fulani hivi. Unaanza kusimulia. Mara ukinishika utaniondolea mawazo. Ina maana kwani wewe ni askari? Mimi hata sikuelewi kwa kweli. Hiyo misemo yako ya wahenga unashindwa kuitafsiri. Unadhani mimi nitakuelewaje? Ni vizuri ungekuwa unaongea unatafsiri kwamba unamaanisha kitu fulani, au kama ukishindwa basi uende kwenye lengo moja kwa moja, kwamba lengo lako ni nini na umeniitia nini, kuliko ni kuanza kujizungusha eti mara ukinishika, mara utanipunguzia mawazo, mara tunaendana. Mimi nawe tumeendana kwa lipi tena? Wewe niambie una shida gani? Unajua hata humu harufu ni mbaya sana. Sijawahi kuja humu na sitaki kukaa humu kwa muda mrefu. Nina matatizo ya afya na inabidi ujue mimi ni mzazi wa mtoto tajiri. Kwa hiyo siwezi kukaa mazingira kama haya.
Rajabu, mimi kuna kesi inanikabili. Kesi hii inabidi nilipe pesa na mimi sina pesa. Mzee Rajabu, nilikuwa nahitaji unisaidie, unitolee dhamana, uweze kunitolea hizo pesa niweze kutoka. Nikishatoka mzee Rajabu, nitakufanyia chochote unachokihitaji wewe. Ukitaka niwe danga lako, ukitaka niwe mke wako. Na kuahidi mzee Rajabu, ukishanisaidia nitakupenda maisha yangu yote, nitakupa mapenzi yote wewe. Mzee Rajabu, mimi najua kuhendo sana, nikwambie tu kweli. Yaani hutaamini, utafurahia maisha yako yote, hautajutia kuwa na mimi. Mzee Rajabu, mimi najua mengi sana kwenye mahusiano, najua mapenzi kuliko kawaida. Mzee Rajabu, nisaidie mzee mwenzio.
Ila kumbe wewe akili zimekuruka. Akili zimekufyatuka kabisa. Yaani wewe una akili timamu? Uje uniambie jambo kama hilo. Mabinti wazuri, watoto wadogo wabichi, wamejaa mtaani, wamenizunguka kila siku wananililia. Leo nije nibebe bibi kizee kama wewe, nikupeleke wapi? Hata jamii itanishangaa. Na muonekano wangu nikubebe mzee wewe nikupeleke wapi? Ama kweli wewe akili zimekuruka. Akili zimekuruka. Nilijua unanitia jambo la maana, kumbe unanitia ushenzi tu. Pumbavu wewe. Nikuoe wewe nikupeleke wapi? Eti wewe danga langu. Danga au ganga? Shenzi wewe.
Vipi tena? Mbona unalegeza legeza shingo? Kulikoni? Au umeshayakoroga tena huko?
Mama Chiku, Mama Chiku mke wangu, najua wewe ni mke wangu kipenzi sana. Ni mke wangu ambaye huwezi ukaniacha kwenye shida wala raha. Kwa hiyo nimeamua nikae na wewe hapa tuzungumze kama familia. Unajua ni vizuri kama familia kuketi mkazungumza japo mara moja kwa wiki. Ni kweli mazungumzo huwa yapo yanaendelea, lakini kuna mazungumzo mengine yanakuwaga ni serious kama haya niliyokuitia. Haya ni mazungumzo serious sana. Nakuomba unisikilize kwa makini. Mimi mwenzako nina jambo langu ambalo limenikalia vibaya. Nakuomba sana Mama Chiku, lakini usipaniki wala usichukue hatua kali za kisheria kama unavyochukuaga. Mimi nina tatizo la kule kazini kwangu, mambo hayako sawa.
Bila shaka umeshayakoroga wewe mzee. Umeshayakoroga tayari, najua tu. Najiulizaga sana, akili zako zikoje? Yaani akili zako nashinda kuzielewa. Eti unaniambia kuna kitu, kuna kitu. Kitu gani hicho? Yaani umeshayakoroga tayari jamani. Yaani wewe mzee wewe. Akili zako zinaingia na kutoka. Tena zinazotoka ni nyingi kuliko zinazoingia. Yaani mimi Mama Chiku sijui na mkosi gani tu. Jamani we mzee, yaani haujitambui jamani. Na nishakwambia huwezi ukapata boss kama Kazola, mstaarabu, anajali wafanyakazi, anawapenda. Hebu fikiria, umeajiriwa juzi juzi tu na uzee wako, lakini kakununulia gari, kakarabati nyumba yetu. Sasa hivi nyumba inaonekana kama mpya. Lakini wewe sasa kutwa kumsikiliza, unamsikiliza huyo mtoto wako, utafikiria huyo ndo mzazi wako. Yaani wewe mzee wewe ni jitu zima ovyo. Na mimi najua chanzo ni huyo huyo tu, chanzo ni huyo huyo Chiku. Yaani unakuwa unaingilia mahusiano ya mtoto wako, utafikiri wewe ni kijana, wewe yanakuhusu nini? Yanakuhusu nini na nishakuzuia? Yaani kabla hujanisimulia nimeshajua kabisa chanzo ni Chiku, tena hayo ni mahusiano tu. Yaani wewe mzee jamani, mimi sijui nikufanye nini tu.
Lakini Mama Chiku, kuna vitu huwa vinajitokeza vinakuja automatically tu. Sio kwamba mimi ndo nimevitengeneza, hapana. Ungenielewa tu kwanza. Ni jambo ambalo Mama Chiku. Jembe ananiambia tumfanyie kitu kibaya bwana mdogo, tumtafutie wauni wampige pige wamweke sawa, lakini mimi sijafikia hilo. Inabidi nitafakari sana kwa kina. Unaweza ukawaagiza watu kweli wakampiga, ila inaweza ikatokea bahati mbaya wakamuua. Sasa wakimuua, unategemea kuna kitu gani kinachoendelea? Mimi nadhani hapa aje Jembe kwanza tutafakari. Ameitwa ameenda kituo cha polisi, japo sijajua ameenda kufanya kitu gani, lakini inabidi akija tuongee vizuri hapa kwenye swala la kumfanyia kitu kibaya bwana mdogo. Ni kweli bwana mdogo Azam kaniudhi sana, sitamani hata kumuona, lakini kuhusu kumtumia wahuni lazima nitafakari kwanza. Unajua ile ni damu yangu, naweza nikaidhuru afu baadaye nikaanza kujutia, ila labda kama itatokea ikanilazimu, itabidi nifanye tu, hamna namna.
Lakini Diana, mimi naona kama unitendei haki. Yaani tumekuja kununua nguo, sawa nimelipia. Na nguo umechagua mwenyewe. Ila umeamua kuweka siri baina yetu. Hutaki mimi nifahamu chochote kile kuhusu nguo ulizochukua.
Lakini unitendei haki. Ingekuwa vizuri hizo nguo ulizochukua ningeziona kwa macho yangu, lakini pia ukazijaribia, nikaona jinsi zilivyokukaa. Maana unaweza kuwa umechukua nguo zinazokubana sana kupita kiasi, zinazochora maumbile yako, lakini nguo ambazo labda ni fupi ambazo sipendi kuziona umezivaa basi tu. Lakini ila ningependa zaidi ujaribie nguo nione zinavyokupendeza, zinavyokukaa, basi na mimi moyo wangu uridhike. Ndio maana mimi kuja na wewe kuchagua nguo, au unasemaje mchumba?
Mimi nataka nikufanyie surprise. Najua nguo umezilipia wewe, lakini nimezichagua mimi. Nataka nije nizivae hiyo siku ya surprise. Lakini ukiniambia nizivae hapa, itakuwa haina maana surprise. Maana mimi nataka nizivae siku ya harusi yetu. Nguo sio mbaya sana wala sio nzuri sana, lakini naamini utazipenda, maana sio za kunibana. Ni nguo fulani hivi maana yake naijua mwenyewe kwenye moyo wangu. Kwa hiyo mpenzi wangu, mimi siwezi kuzivaa hapo ukaniona. Utaniona tu siku ya harusi yetu. Na hiyo ndio itakamilika maana kamili ya surprise. Lakini ukisema nizivae hapa, surprise itakuwa imeisha mpenzi wangu. Naomba unielewe.
Oh, kumbe. Okay, basi sawa, nisikuforce kupita kiasi, lakini tunaenda nyumbani, ila jua kabisa ninaenda nikiwa na kiu kubwa sana. Nasubiri hiyo surprise. Najua kwamba itakuwa ni surprise ambayo sio yenye kuniumiza sana kupita kiasi, sio yenye kunishughulisha sana, na naamini kabisa hizo nguo ulizochukua kwanza hazikubani, kwanza sio mbaya, ni nzuri nzuri sana, ndio maana umeamua kuzitunza kama surprise. Ila nikwambie tu, siku nikibahatika kuziona kwenye kabati nitaziangalia, na hiyo siku ukinifanyia surprise haitakuwa surprise tena. Ila hakijaribika kitu. Okay, twende mpenzi.